Haleluya. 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 Jina la Bwana libarikiwe. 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 Haleluya. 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 Baba, Baba, Baba,
Ni wako.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Tunaenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu.
Asante Yesu.
Kwenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu.
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Amen. Yesu.
Kwenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu.
Yesu. Asante Bwana.
Tutamwalika baba mkiwa chini.
Asante.
Tusimame wapendwa.
Asante.
Sisi ni jeshi la Bwana. Haleluya. Amen. Wamama kuna nafasi
Asante Yesu.
Karibuni, kuna nafasi.
Asante Yesu.
Karibuni, kuna nafasi wajakazi. Haleluya. Tutakwenda kualika nguvu za Roho Mtakatifu katika mkutano. Bwana Yesu tusaidie sana. Tuende sote kwa maombi.
Baba wa mbinguni, uliye juu ya falme zote, Mungu wetu mwaminifu,
Ee Mwenyezi Mungu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mwamba tumekuwa mbele zako Yehova, tumekuwa hapa mchana wa leo Bwana.
tunasema jina lipitalo majina yote, wewe ni Alfa na Omega.
Baba, tumekualika, tunakuita Yesu, tunakualika Masia.
Baba, tunahitaji tuweze kukuona. Baba, tunahitaji udhihirishe juu ya maisha yetu.
Oh, Bwana utujaze, Bwana utujie, Bwana utuonekanie, Bwana ututawale kwa neema yako mahali hapa Yehova.
Asante Mungu wetu mwaminifu, asante mwamba wa wokovu wetu. Oh, haleluya. Yesu
Tuko mbele ya uso wako Mfalme.
Baba wa mbinguni,
Bwana Yesu, tunakualika katika mkutano wa mchana wa leo, uonekane mahali hapa.
amen. Yes, haleluya. Asante Mungu, asante Mungu wetu.
Oh, tufanyie watu wako miliki yako Yehova, tuone uso wako, tuone uso wako, tuone Bwana ulivyo mwema kwetu.
Oh, haleluya. Asante Mungu wa mbinguni, tunahitaji kukuona, tunahitaji kukuona, tunahitaji kukuona, e Bwana.
Bwana Yesu tujaze, Bwana Yesu tuongoze, Bwana utuonekanie kwa neema yako mahali hapa Bwana, utawale mkutano wa leo.
Asante Yesu,
Bwana utujaze, Bwana utumilike, hata ufurike ndani yetu, hata mkono wako utende kazi, hata hema yako ionekane katika mkutano wa siku ya leo.
haleluya. Asante Yesu, asante Asante Bwana,
Baba, jifunue kwa wana wako, sema nasi Bwana mchana wa leo, hata huyo roho utambuzi atende kazi, hata huduma zifunguke mchana wa leo, hata walimu, achia roho wako kwa manabii, achia roho wako kwa wachungaji walioko hapa.
asante Asante Bwana, asante Bwana. Haleluya, haleluya. Asante, asante. Tunakuhitaji Mungu wetu, tunakuhitaji Mungu wetu.
Baba, walimu, usiwasahau watumishi wakubwa hawa ambao wanaopanda milima kwa ajili ya injili yako, wainjilisti na mitume.
Haleluya. Oh, haleluya. Asante Mungu wetu, asante kwa neema yako, asante kwa neema.
Baba, ujifunue mahali hapa, utujaze Bwana, utujie Yesu, utujie Masia, uonekane mfalme wa falme, uonekane Mwenyezi Mungu.
Haleluya. Yes. Oh, haleluya.
Ee Yehova Bwana wa mabwana, utawale mahali hapa, utawale mkutano, utawale kanisa, utawale huduma hii Bwana ya wana wa manabii, utawale utumishi wetu Baba, utujie Bwana, utujaze Bwana, utufurike, tuone uso wako, ulimwengu ujue ya kwamba wewe ni Mungu, ulimwengu ujue kulikuwa na watu katika mkutano na miujiza ikatendeke.
Asante. Oh, haleluya. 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 Amen.
Oh Baba, karama za uponyaji, karama za miujiza, karama za utambuzi, achia watu wako watende kazi kwa utukufu wa jina lako.
Amen. Amen. Asante. Asante.
Tunakualika Bwana, tunakuita Yesu, tunakuita mfalme wa falme, tunakuita Mwenyezi Mungu, tunakuita Masia, tunakuita Yehova, kwa neema yako juu yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya Bwana, haleluya Yesu, haleluya Masia, haleluya mfalme wa falme. Oh, tunakualika Bwana, tunakualika Yesu, tunakualika Roho Mtakatifu mwalimu. Baba, ulisema enendeni Yerusalemu.
Msubiri huyo Roho atakapowajia, mtakuwa mashahidi wangu. Baba, si mimi nimesema, ni neno linasema katika Matendo sura ya kwanza mstari wake wa 8. Enendeni mkamsubiri huyo Roho, ndipo mtakapokuwa mashahidi.
Asante. Asante.
Bila huyo Roho hatuwezi weza kuwa mashahidi.
Asante.
Katika ushahidi kuna michongoma, kuna miiba, hatuwezi kunyamaza.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna vita vikali ambavyo mwanadamu wa roho na nyama hawezi kuvimudu bila huyo Roho wa Bwana. Wewe Bwana onekane mahali hapa, utujie Bwana wangu, utawale mkutano Bwana.
Oh, hallelujah.
Haleluya, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Asante Yesu. Amen.
Oh Bwana,
Hallelujah. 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 Asante Bwana.
yumo ndani
Oh, hallelujah.
tutaimba
Asante.
yumo ndani yangu, tutaimba kama Daudi,
Asante Yesu. Asante Yesu.
kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, tutaimba kama Daudi, kama Roho wa Bwana
Asante Yesu. Asante. Yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi.
kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, tutaimba kama Daudi, kama Roho,
Haleluya, yumo ndani. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi.
kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, tutaimba kama Daudi, kama Roho,
Oh yeah, oh yeah. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi.
kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, tutaimba kama Daudi, kama Roho
Haleluya, haleluya. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi.
ndani yangu,
Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Haleluya, haleluya.
nitaimba kama Daudi,
Ayawe, kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Haleluya, haleluya.
tutaimba kama
Ayawe, kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Haleluya, haleluya.
nitaimba kama Daudi.
Ayawe, kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Bene bene, kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Ayawe, kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama Daudi, kama Roho. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama Roho wa Bwana yumo ndani yangu, nitaimba kama haleluya, kama Roho. Haleluya, haleluya.
Yumo ndani yake, nitaimba kama Daudi. Haleluya.
Haleluya. Bado muda upo.
Haleluya.
Haleluya. Twende kufunga nguvu za giza. Tufunge nguvu za mapepo. Bwana Yesu, tumekuwa hapa.
Amen.
Ee Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme. Tumekwenda kukemea nguvu za mapepo. Tumekwenda kuharibu mamlaka ya magonjwa. Tunakemea katika jina la Yesu Kristo. Roho za kuzimu, roho za wafu, tunazikemea katika jina la Yesu. Baba, tunakemea roho za makaburini zinazowanga kufanya ajali katika ulimwengu wa roho. Tunakemea kwa jina la Yesu. Tunakemea, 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 tunakemea kwa jina la Yesu. Tunakemea mamlaka ya kuzimu. Tunakemea vyama vya kuzimu. Tunakemea mbinu za wafumu na wachawi. Oh, Bwana Mungu, tunakemea katika jina la Yesu kila mamlaka ya watu wa giza. Baba, mapepo yanayosumbua watu katika ulimwengu wa roho, tunayakemea yashindwe katika jina la Yesu. Baba, tumekuwa chini ya miguu yako. Yehova, tumeharibu kila uwezo wa kimapepo uliotutangulia katika njia, katika barabara, katika magari, popote tulipopita, shetani aliweka mitego, tumeharibu na kuteketeza. Achia watu wa Mungu roho za distraction, roho za kuwaza chakula, roho za wale ambao ulimwengu wa giza umeweka mbele watu wako ili kanisa lipate kuzubaha. Ninakemea katika jina la Yesu roho za chuki, roho za chuki, roho za migogoro na magombano, ninazikemea zishindwe.
Ushindi wa Yesu. Natangaza ushindi wa Yesu.
Oh, Yesu Kristo, damu yako pale msalabani ilipomwagika, Yehova ukasema, Bwana Yesu, ulisema yote yamekwisha, umemaliza kazi ya ukombozi, mwanadamu amekuwa huru, naye shetani akatoweka.
Natangaza ushindi wa Yesu. Natangaza ushindi wa Yesu. Natangaza ushindi wa Yesu.
Oh, tunakualika Bwana, uwajaze watu wako,
Baba tenda kazi. Baba tenda kazi mfalme. Baba tenda kazi mfalme.
ujaze Baba, wivu upate nafasi Bwana, shetani asipate nafasi
Yaliyofungwa na ibilisi naomba yafunguliwe sasa. Yafunguliwe sasa. Yafunguliwe sasa. Kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Nateketeza, nabomoa mitego, naangamiza nguvu
Zile roho zote ambazo zimetegwa mateka na mwovu shetani, roho zilizosinzia na kulala, roho zilizotekwa mateka na shetani ziwe huru kuanza sasa katika jina la Yesu.
ya kazi, naharibisha kwa jina la Yesu, nateketeza kwa jina la Yesu, naharibisha kwa jina la Yesu. Tenderebosa
Watu waliokuwa mahali hapa Baba, uwaweke huru kuanza sasa, wapate kufunguliwa, Wafunguliwe Bwana, kutana na wewe.
endaraba endo robo
Nguvu zako zitende kazi mahali hapa. Ulimwengu wa giza utetemeke Bwana. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Ushindi ni wetu Bwana. Ushindi ni wetu Yehova. Ushindi ni wale walio pamoja nao Masia. Haleluya.
Naenda kuyateketeza.
Asante Bwana Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la
Hey, narabasa.
Hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, hilo jina lako. Ewe Mungu wangu, hakuna kama wewe, ewe Mungu wangu, Bwana wa mabwana, hilo jina lako.
Ubaki wima usikae. Mimi mwenyewe nitasoma Zaburi 12 mstari wake wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaenda kusoma, imeandikwa hivi. Nasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fanya haraka. Mnifuate vizuri. Fanya haraka, ee Mwenyezi Mungu. Watu wema wamekwisha. Fanya haraka, ee Mwenyezi Mungu. Watu wema wamekwisha, waaminifu wametoweka miongoni mwa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda kuna mwingine ana Kiswahili kingine. Soma kingine Kiswahili sasa.
Kiswahili kinasema, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana uokoe, maana mcha Mungu amekoma, maana waaminifu wametoweka katika wanadamu.
Ndio. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ahimidiwe. Leo hapo tutachukua neno uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uaminifu. Neno uaminifu sio neno ndogo, ni neno kubwa sana katika maisha yetu ya hapa duniani na kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa mwaminifu kwa watu, watu watakusamini, si ndio hivyo? Uaminifu, mtu anaweza kujiuliza kwanza, uaminifu nini? Uaminifu. Uaminifu tu, mtu akikuuliza uaminifu ni nini? Uaminifu ni tabia njema ya mtu ya kuwa mwaminifu na kutegemewa. Ni sifa inayomfanya mtu akubalike na wengine. Uaminifu ni kutulia katika kazi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo tutaenda kuona jinsi kitabu hiki kilichoandikwa, Zaburi hii ya Daudi ya 12, Mungu afanye haraka, fanya haraka. Ee Mwenyezi Mungu, watu wema wamekwisha duniani, hakuna tena watu wema tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini kitabu hiki kiandikwe? Kwa nini sura hii iandikwe? Ee Mwenyezi Mungu, fanya haraka, kwa sababu watu wema wamekwisha, waaminifu tena wapo. Kwa nini uaminifu ukose ndani yetu sisi na tunajiita Wakristo? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tuko na temi ambayo inasema uaminifu. Uaminifu. Ambia jirani yako uaminifu. Aidha, ambia jirani yako wewe ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini uaminifu utoke ndani ya watu? Uaminifu, uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uaminifu Ni tabia ambayo inajengea mtu mwenyewe. Uaminifu ni tabia ambayo unaweza ukapewa hiyo tabia yako tangu kuzaliwa kwako huku mwaminifu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tangu kuzaliwa kwako wewe utakuwa mwaminifu tu hivyo hivyo. Na kuna wengine watakuwa wakorofi hivyo hivyo. Hatuwaoni. Ndio tumekorofi bafala. Franga zetu ambazo tunapeleka Afrika kwa sababu ya kukosa uaminifu. Si wanazikula, wanatupatia hata nyumba zingine ambazo sio za kwako. Hii si kukosa uaminifu?
Ndiyo.
Si tunaviona?
Ndiyo.
Kwa nini vurugu zinakuja ndani ya makanisa? Kukosa nini?
Uaminifu.
Uaminifu. Mkiwa wachungaji wawili watatu hawaaminiani tena. Uaminifu tena haupo.
Amen.
Kwa nini? Kwa nini uaminifu ukose? Shetani ni mjanja, ndugu zangu. Shetani ni mjanja na shetani anatumikisha watu kama mimi.
Ndiyo.
Watu kama wewe anakutumikisha bila wewe kujua, na unajiweka mimi ni mchungaji, na unajiweka mimi ni wa maombi. Bwana Yesu atuhurumie sana. Huyu akifanya ameona hana tena uaminifu na ule mtu. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jamani, ni huruma sana kwa Kristo. Na tunajiita wa kwenda mbingu. Eske kweli huyu mbingu tutaiona? Na uaminifu umeokoka ndani yetu. Huu uaminifu sisi, mimi na wewe tunakosa uaminifu. Na tunajiita sisi ni waombaji, tunajiita sisi ni wachungaji. Kweli hiyo mbingu tutaiona?
Hapana.
Hatuwezi kuiona. Na ndio maana kitabu hiki kiliandikwa, waaminifu wametoweka, waaminifu wamekwisha ndani ya dunia hii. Mungu afanye haraka alete waaminifu ili wafanye kazi pamoja naye. Ukishuka vizuri mstari wote, ukishuka sura yote ya 12 utaona giza anavyosema hata huko chini. Wadanganyifu. Si ndio inasema huko chini huko? Wanafiki. Wanafiki ndio wamejaa ndani ya madhehebu, ndani ya makanisa, ndani ya vyumba vya maombi. Si watukane, nasema ukweli. Si tunaviona?
Amen. Ndiyo.
Si tunaviona?
Ndiyo.
Kwa nini unafiki unajiita wewe ni Mkristo unaweka unafiki kwa mtu mwingine? Bwana Yesu atuhurumie sana. Ni huruma sana kwa Kristo wa leo.
Huruma sana.
Wachungaji, nitagusa sana kwa wachungaji. Msamaha, mimi ni mchungaji, niko ndani.
Ndiyo.
Na mimi niko ndani.
Amen.
Unaweza ukasoma Wagalatia 5:22 pale inasema juu ya, usisome muda unaenda. Utajisomea mwenyewe. Tunda la Roho utasoma? Soma baba, soma. Soma Wagalatia 5:22. Bwana Yesu asifiwe sana. Wagalatia 5:22. 22. Labda nasema Kiswahili cha Tanzania wengine hawaelewi. 22. Aliyokuwa tayari anaweza akatusomea.
Wagalatia ngapi ndugu?
5:22.
5:22 nasema,
Asante.
lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili na uaminifu. 23 nasema upole kiasi, juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Hakuna sheria. Eske haya tunayazingatia? Mimi na wewe tujiulize, eske hayo ambayo yamesomeka hapo katika Wagalatia 5:22 mpaka 23 tunayazingatia? Eske upendo tuko nao? Uaminifu tuko nao? Mambo mengi ambayo tunajiita sisi ni sisi, lakini hatufanani. Na tunapofanya mambo ambayo yameandikwa ndani ya hii Biblia, tutashika safari yetu ya kwenda mbinguni vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposhika maneno ambayo yako ndani ya Biblia, hatuwezi kuwa wanafiki. Lakini kwa sababu ni kama vile mtu anapopanda mbegu,
Umoja anaenda panda mbegu mzuri, na baada ya wewe kupanda mwingine anakuja kuzitoa zile mbegu. Ndio wale mbona wakibabiwa nilembiaji wa wanakuja toa zile zote zenye tunaona avipo. Kwa nini sasa na tunajiita wa kwenda mbingu? Mimi ninalia sana na naliaga sana kuona jinsi Wakristo ambao tuko huko Ulaya na Ukristo ambao tumeacha huko ni utofauti sana. Sijui ni kitu gani. Tuko kwenye uaminifu eh? Kwa nini uaminifu utoweke? Hata ndani ya ndoa zetu uaminifu haupo tena. Bwana Yesu aturumie sana. Hata ndani ya ndoa mke na mume uaminifu tena haupo. Utakuta mke juu ya ule pesa anaweka watoto wake, ameshaanza kosa vile vyote vingi nilikugharamia tungali Afrika kufika huku, sasa unaona watoto wamekuwa wako juu ya huku pesa. Pesa ndo zinaharibu sisi ndoa zetu sana. Kwa nini ndoa za watu zinakufa? Kukosa uaminifu ndani ya ndoa. Na unapokuwa na uaminifu ndani ya ndoa, mpaka watakuita ile ya chukua ile, si ndio hivyo? Hiyo ndio ukiona mtu anakuita hivyo, maana ndoa yako na mke wako iko fiti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Itakuwa ni furaha sana kuitwa wewe wachukwa, ni furaha kwako,
Ndio.
ni furaha kwako, ni furaha kwako sana.
Amen.
Watu wengi kwa sababu wewe mke na mume mmeaminiana, jambo yenu yote mnafanyia pamoja, mnapofanya chochote mnafanyia pamoja. Kwa wengine ni kero,
Amen.
lakini ni ole sana kwa wewe ambayo unaita ndoa ya mwenzako achukwa, ni raha sana. Mimi bana mke wangu baki wale ni wachuka ilula bilula to ule yuko pa.
Amen.
Bana kwako bana niambia aseme oya ndake wachukwa na wake maki. Mimi sio chukwa na wewe.
Amen.
Acha hivi bibi yako wewe atakuwa kunichuka.
Amen. Amen.
Wewe utanichuka, utakuwa bwana yako. Ni huruma sana.
Amen.
Ni huruma sana. Na unapoona mambo, wanaposema mambo kama hayo, hapo kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kile kilichokuwa ndani yako ndo wanakipiga vita.
Amen.
Kilichokuwa ndani yako ndo wanapiga vita. Na ndio maana unaona hata hii wana wa nabii inapigwa vita sana ife. Lakini kwa jina la Yesu haitakufa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakristo wa siku ya leo wako na machenga machenga hivi.
Amen.
Unapokutana naye anakuambia hivi, wewe kutoa hiki ni hatari. Ni hatari. Sasa uaminifu uko wapi ndani ya watu? Uaminifu uko wapi wewe na Mungu? Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Tuone faida ya kuwa mwaminifu. Faida ya kuwa mwaminifu. Kuna faida ya kuwa mwaminifu. Kila mtu, kila kitu kina faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na watu wafanya biashara wanafanya biashara kwa sababu wapate faida. Sisi wafanyakazi tunaenda kwa kazi tu tupate nini? Faida. Sisi tupate ishara. Si ndio faida yangu?
Ndio.
Na kila kitu kinaomba kipate faida. Kinapokosa faida hicho hakina kitu. Na ndio maana hatu uaminifu na faida yake. Kuna hasara na faida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Faida ya kuwa mwaminifu, cha kwanza ni kuaminiwa na watu. Utaaminiwa na watu kwa sababu ya hali yako mzuri, tabia yako mzuri. Eske batakuaminia wewe scroll?
Amen.
Kwanza ukiwa scroll kufika hata kwa mchungaji pale, hojo haiko yeye atachino sabichilia. Kwa sababu uaminifu wako haupo, lakini ukiwa mwaminifu na yeye ofrigo wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu wewe ni mwaminifu na watu.
Wewe ni mwaminifu na watu pamoja na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kinachotuma wewe ufanye uwe mwaminifu ni kitu ambacho kiko Mungu ameweka ndani yako.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa mwaminifu watakuhifadhi, hata ufanye mambo mabaya huko ni lazima watakuhifadhi kwa sababu wewe ni mwaminifu. Lakini ukiwa hauna, wewe ni mkorofi, kwa sababu wewe sio mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakubalika na watu hata useme nini, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Chochote unachokisema watu watakikubali kwa sababu wanajua wewe ni msema kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unakubalika, unasaidiwa na watu. Si tunasaidia waaminifu. Pale Baraka kuku mmoja kijana ni mwaminifu kabisa, ameshajenga karibia nyumba 4 za etage, 4 etage, 4 etage. Yaani ni wao wanao hawa, sijui niseme nini. Hawa watu anaosimamia hao hizo nyumba sio hata wa ndugu zake. Ni watu tu sifa ambazo anazo huyu kijana. Yuko pale Baraka.
Amen.
Alishasimamisha 4 etage pale Baraka za watu tu ambao wako huko Ulaya. Huyu si atajenga hata na ya kwake kwa sababu ya uaminifu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna zingine kaka yako ukimpatia sasa na shipata ano, nifanye nini? Uaminifu haupo. Lakini kijana huyu ni mwaminifu, kila mtu anamsemea ukweli, kila mtu anamsemea mambo ya mzuri katika safari yake. Hata akorofishe, lakini ataonekana wewe kweli ni msema kweli na unachokifanya ni ukweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa uaminifu unajengwaje? Uaminifu unajengwaje? Uaminifu unajengwaje? Hapo kuna mambo matatu ambayo tutaenda kuona kwa ajili ya kujenga sasa uaminifu. Si tumeona faida ya uaminifu. Sasa wewe kujenga sasa uaminifu. Si nyumba inajengwa juu ya msingi. Sasa nyumba unapojenga msingi vibaya, nyumba zinafanya inaenda vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo faida ya unaweza ukasoma Zaburi 101 mstari wake wa 6. Utajisikilia wewe mwenyewe hapo. Uaminifu unajengwaje? Kuna mambo matatu ya kujenga uaminifu. Ya kwanza ni kwa kuwa mkweli kwa watu katika mambo yote. Kuishi maisha matakatifu. Usemi wako uendane na matendo yako. Hayo ni mambo matatu ambayo yanajenga uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uaminifu ni neno kubwa sana ndani ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Uaminifu ni neno njema sana kwa familia yetu. Uaminifu ni neno kubwa sana ndani ya ndoa zetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani uaminifu naweza nikasema ni passe partout. Uaminifu. Ukiwa mwaminifu hata popote utaenda utakubalika. Ni kama vile mtu mwenye yuko na passport. Nchi ambayo yote utaenda tu watakukaribisha juu uko na passport. Lakini kama una passport, tulikuwa tunafanya tukikosa kibali tunaenda Kigoma pale. Tunaenda tunafichama kwa sababu nini? Sina kibali. Lakini kwa sababu niko na kibali nitaenda vizuri. Uaminifu.
Amen.
Ukiwa na kibali huko unajiamini kwa kila njia yoyote ambayo utakayoenda Kigoma. Lakini kama hauna kibali, ni shida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone sasa madhara ya kukosa uaminifu. Madhara sasa ya kukosa uaminifu. Leo nisema sitakawia sana, siku mrefu sana. Juu kuna mambo mengi hapa. Roho ya Mungu ayaongee hapa, ni lazima Roho ya Mungu aseme. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Madhara ya kutokuwa mwaminifu. Mtu ambaye amekosa uaminifu cha kwanza atataka rushwa. Mwaminifu ndani kulia ulia byose yose atakuwa mtu wa rushwa kwa sababu hana uaminifu. Si tunaona nchi yetu leo kule kwetu Kongo, ona jinsi wa generali wako wanauziwa kule juu ya pesa. Hawana uaminifu. Hawana uaminifu tena na nchi. Yaani ni kama wa dolara anakuja tu anampatia anapitisha juu ya watu wanapita. Ile yote ni kukosa uaminifu. Lakini ukiwa mwaminifu na yale unayoyatenda, unapokuwa mwaminifu mbele ya Mungu na mbele ya mwanadamu, Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Utahesabika kwa yale unayoyatenda. Mtu anayekosa uaminifu ni mtu ambaye anaaibika kila wakati, atakuwa ataaibika tu popote atakapokwenda, ni aibu tu yenye ataenda kupata. Atadharauliwa, watu watamdharau kwa sababu umekosa uaminifu. Na ushina ukajua mpaka usi uaminifu. Si tuko tunaona watu wakikamata deni kule, kucheka cheka, sasa mwenye deni, mwenye deni. Kwa ajili ya nini? Unakosa uaminifu na yule mtu. Lakini uaminifu, tunapoweka uaminifu mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, kwa sababu kile tunacho sisi wanadamu tunaona yale unayoyafanya hapa sisi, anayoona ya ndani yako ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe waaminifu ndugu zangu, tuwe waaminifu kwa Kristo, tuwe waaminifu waombaji. Uaminifu sasa hivi umetoweka ndani ya watu. Uaminifu siku hizi hatuna tena waaminifu kwa njia zote zile. Mimi siwezi kwenda huku, hapo hivyo kuko uaminifu. Mimi siwezi nikafanya hiki, hapa hivi kuko uaminifu. Mimi siwezi fanya hiki kwa sababu ya hiki. Jamani, tuwe waaminifu. Hata kutoa kwetu, watu wengi wanashindwa kutoa kwa uaminifu. Hata kutoa watu hawatoi tena kwa uaminifu. Kama ni hapo $5 tu, $5. Si tunapata dola 5 ndio yenye inaenda toa. Eske uko mwaminifu na Mungu? Nauliza kwanza tuseme vizuri. Jua hapa kutoa hapa ndio kuko shida ya Wakristo wengi. Kutoa tu. Lakini kununua vitu huko ndio wanataka kunini kule.
Utemu.
Otemwe. Onge ore ore.
Amazon.
Amazon oshene. Ananunua hata vitu vya elfu ya dolari 600. Lakini Mungu sasa dola 5. Wengine wanaweka masu. Hivyo wengine wanaweka masu. Hatuna uaminifu ndani ya kumtolea Mungu. Ni huruma. Hatuna tena uaminifu ndani ya kumtolea Mungu. Watu wengi wanashindwa kujua siri ya kutoa. Wanashindwa kujua siri ya kutoa. Ndani ya kutoa kuna siri kubwa sana, lakini watu wengi hawaijui. Wanaangalia pesa, kipindi cha kumtolea Mungu wanaangalia pesa. Anaangalia sasa hii.
Kwa huo wimbo tunatoa sadaka. Kwa huo wimbo tunatoa sadaka kwa huo wimbo.
Anakuja. Yule anakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Irudiliwe.
Haleluya.
Irudiliwe.
Mnasikia huko juu? Mnasikia huko juu? Mnasikia hivi huko juu? Kuna restaurant. Haleluya. Huko juu kuko restaurant. Na hiyo restaurant inaanza saa 9 mpaka saa 3 za usiku. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba tuanze saa ngapi? Saa 2. Sababu saa 10 tumalize. Haleluya. Si mnasikia miguu huko? Ti, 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 ti. Sasa tunaomba wana wa manabii mtuombee Mungu, tuna mpango wa kutoka hapa. Haleluya.
Amina.
Hili jengo limetufadhili kwa miaka ya kutosha, lakini sasa kwa huduma tulizo nazo kwa sasa imekuwa kipingamizi. Haleluya.
Amina.
Tunataka tuwe na jengo letu binafsi kama hili, lakini tusiwe na mtu wa kutusumbua. Tukipiga ngoma mpaka asubuhi tunakesha. Tukifunga tunachukua muda wa saa 10:30 mpaka saa 2:30 tu kwenye huduma zingine. Ikifika saa 3 za usiku tunawasha ngoma. Tumeona hivyo? Haleluya.
Amen.
Mtuombee.
Amina.
Amen.
Mtuombee. Sababu hizi huduma zimekuwa huduma nzito na lazima zizae matunda. Haleluya.
Amen.
Tusiwe watu wa kutaka kuomba na tuwe kama watu wa kawaida. Tutakuwa tumefanya kazi bure. Haleluya. Nitaomba Baba Nzuruni aombee sadaka. Karibu ombee sadaka. Na wamama waanze kuandaa chakula. Moto moyoni pia kinywani. Nashuhudia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nenda kuomba, tunasema asante Bwana. Matoleo hayo ni matoleo yako. Na kila mtu kama ametoa, ametoa yale ambayo amekusudia ajili ya kazi yako hii itendeke vizuri, isiwe na vikwazo ndani ya tenda. Tunakubali kuwa kila mmoja Bwana ambaye amenyoosha mkono wake kutoa yale ambao kazi anayoifanya imetoa matunda na kuja kutia ndani ya kapo hili matoleo ajili ya kazi yako. Ubariki familia yake, watoto wake, wawe watoto wenye kuwa na akili, wawe watoto wasanifu, watoto wazuri wenye kuheshimu wazazi, wenye kukubali yale malengo ya familia. Bwana, tunasema bariki kila mmoja wetu ambaye ametoka huko kwake na kuja sehemu hii ajili ya huduma hii ya leo. Huduma hii Bwana izagae na iwe kubwa zaidi na zaidi, isiwe kama imebakia pale pale muda wote huu. Tujue kuwa huduma imeendelea, na tunashukuru kwa yale ambayo umeongea kupitia wale ambao wawatumia kwa siku ya leo, na siku nyingine utatumia wengine ambao watazungumza nasi kupitia vinywa vyao, yale ambayo umekusudia au umetoa ajili ya maendeleo ya kanisa lako na huduma yako hii ya manabii. Bwana, manabii wako mbele zako Bwana, tumeona kuwa umetenda pitia wao na tumekubali kuwa umetuonekania.
Sadaka hizi Bwana zitende kazi nzuri ndani ya huduma yako na ugawaji wa kazi ambayo itazifanya ndani ya kanisa ziwe huduma ambazo we peke umeruhusu, zisitokee kwa mapenzi ya watu, sababu sisi watu kila mara mapenzi yetu ni tofauti na mapenzi yako. Bariki kila mmoja ambaye kajisukuma, katoa, kamegua nusu ndani ya mfuko wake ambaye alikuwa anautia Bwana, ili familia yake iishi vizuri, ile inywe na ivae. Lakini wamemegua kidogo na kuja kutoa ajili ya kazi yako, huduma yako itendeke vizuri pitia matoleo haya. Bwana bariki kila mmoja. Tunajua kuwa aliyetoa naye Bwana ametafuta baraka toka kwako, mbariki, sababu kuna wenyewe walitoa na wakaomba ukawazidishia siku za kuishi. Hata siku Bwana ni baraka toka kwako. Watoto wazuri baraka, kuwa na nyumba nzuri baraka, kila chochote ambacho tunakipata pitia wewe na maombi ambayo tunayafanya ni baraka. Sasa matoleo hao yao baraka kwa kila mmoja wetu, kupitia jina la Yesu tunasema amen.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui wahusika ni nani?
Asante sana.
Haya, wahusika wa wana manabii. Karibu msimamizi kwa matangazo. Karibu. Karibu.
Haleluya. Haleluya. Wangapi walibarikiwa siku ya leo? Amena. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wana wa manabii ndio mara ya kwanza kufanya mkutano hapa Sherbrooke, na kweli tunaona Sherbrooke mambo ni moto kweli. Haleluya. Mambo ni moto. Ya, hatuna mengi ya kusema, tuko na matangazo chache tu. Ya, tangazo ya kwanza ni Yesu ni Bwana.
Amen.
Haleluya. Tangazo yetu ya pili ni kusema tunashukuru wale wote waliotoa mchango wao kuhusu huduma hii. Tulitangaza katika grupe yetu ya wana wa manabii, tunaomba kila mtu atoe $20. Na wale wenye walitoa tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Ya, bila pesa kazi ya Mungu haiwezi enda mbele. Tangazo yetu ya tatu. Tangazo yetu ya tatu, tutakuwa na mkutano wa wana wa manabii mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu 2026.
Asante.
Tutakuwa na mkutano wa wana wa manabii, lakini hatujajua itakuwa wapi. Tukisha kuwa na nafasi tutawatangazia siku na vile na saa, kila kitu. Na tangazo yetu ya mwisho, tutakutana kamati ya wana wa manabii. Tukishamaliza ibada yetu tutakuwa na mambo ya kusema moja, mbili, tatu. Kamati ya wana wa manabii iko na neno ya kusema. Haleluya.
Amen.
Yeah. Na haya ndio matangazo yetu, na nataka niongee kuhusu neno Mungu alisema hapa. Mungu alinipa kazi kubwa sana. Mungu alinipa kazi aseme nisikuwe na ruhusu watu kukuya kumaombi na mahereni na kusukwa nywele. Hiyo ni kazi kubwa kwangu. Kwa sababu tukisema hivi watu wote watatukimbia. Kwa hiyo kwenye na masikio na asikie maneno yaliyosemwa katika unabii.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukikamata hiyo amuzi, Mwenyewe atakuwa na hereni hataingia pale, tunafukuza watu wote. Hiyo kazi tutaachia Mungu mwenyewe afanye.